Ni kijiwe cha magazeti hapa nje ya dimba la Mkwakwani. Naona hapa kuna wadau mbalimbali wanasoma magazeti. Kaka, mbona unaondoka? Tuweze kujua wanasoma vichwa vya habari vya magazeti ya michezo hapa yameandika kitu gani, na hapa naona magazeti yaliyopo hapo, naona Mwananchi, naona Mwana Sport. Naona Mwananchi Sport hii hapa. Lakini pia subiri kwanza. Jamani, kwema? Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mbona kama una wasiwasi?
Mimi? Mimi hakuna mtu akunisumbua hapa.
Ongea kwa huko watu tuzungumze vizuri. Hakuna wa kukusumbua wapi?
Kwani uko upande gani?
Mimi nataka nizungumze na wewe, nimekuona unasoma gazeti.
Mchezaji hapo.
Nilikuwa naangalia hapa sina. Geukia huku kidogo sasa tuzungumze.
Ndio.
Waitwaje?
Mimi naitwa Kasim.
Mzee Kasim, geukia kwa huku tuweze kuzungumza vizuri.
Ndio.
Ulikuwa unasoma gazeti hapa katika kijiwe cha magazeti Mkwakwani nje hapa. Gazeti gani limekuvutia hapa na habari ipi imekuvutia sana?
Mimi kilichomvutia ni mchezaji mmoja anaitwa Skudu.
Skudu. Kwenye gazeti la Champion.
Ndio.
Nimemuona Skudu pale, picha kubwa, alafu nimemuona pia Fei.
Mimi huyu mchezaji alimvutia wakati nilipomuona alipocheza na Yanga huu mwaka jana, msimu uliokwisha. Vile vitu vyake anavyoonyesha huwa vimemfurahisha sana, vimeniingia kwenye moyo wangu.
Kwa hiyo ulimuona kati anacheza alivyokuwa yuko Marumo.
Hata hivi sasa mmemwona hapo Dar es Salaam pia. Ameonyesha vitendo. Kwa hiyo ndio maana kwamba ameniingia kwenye moyo kwamba huyu atakuwa ni mchezaji wa kutisha.
Umeona kichwa cha habari pale?
Anaweza akaisaidia timu yake aliyojiunga na Yanga. Hiyo sema toka Afrika Kusini amejiunga na Yanga. Kwa hiyo anaweza akaipeleka Yanga mbali.
Hivi Skudu ana vitu gani mzee?
Skudu kwanza anatembea na mpira. Anauchezea mpira halafu anakwenda nao. Halafu anapasua mchezaji mmoja baada ya mmoja. Ndio kitu nilichokuwa nampenda. Halafu kwa hivyo vitu vya hapo kupachika mipira pia anavyo.
Yuko vizuri.
Anavyo.
Kwa wachezaji wengine?
Kwa wachezaji wengine kama Maxi.
Max Nzengeli.
Yule anatisha ule. Maana kwanza alichomeka mpira ule, alifunga goli la kwanza.
Anachomekea.
Kwa hiyo naijua kwamba naye pia yuko kwenye 18 anaweza ikasaidia Yanga.
Kwa hiyo unaona mabalaa kwenda kutokea.
Panatisha.
Leo kutakuwa kuna shughuli.
Panatisha. Yaani
Sasa leo hapa maana nikiangalia hapa Champion hii Jumatano naona Yanga versus Azam, piga hao. Huyu ni Fei huyu. Afu huyu ndio ulikuwa unamzungumzia Skudu Makudubela. Hapa namuona huyu Jonas Mkude, huyu hapa Kennedy Musonda, huyu Max Nzengeli mpia, naona pia hapa na Sopu.
Ndio.
Safi kabisa Dube. Wamekaa hana wasiwasi hawa wachezaji. Alafu naambiwa piga hao.
Hizo ni hazina. Yaani hao mpaka kutaja hao kwamba hao yoyote pale Yanga ukimchukua yoyote ukimtoa ukimweka kwenye 18 anakubalika.
Sasa kwenye huu mchezo alafu Fei picha kubwa sana Fei ile.
Hiyo si nani hii tu, huyu amewekwa kama kivuli tu.
Ndio atakayewaadhibu nasikia leo.
Hawezi kuitoboa Yanga.
Kwa nini?
Na uhakika kwamba mpira kauacha Yanga.
Kwa huko Azam alikoenda?
Hamna kitu.
Kwa nini hamna kitu mzee, wakati Fei tunamuona katika mechi za kirafiki alikuwa anauasha sana. Karibia kila mechi alikuwa na assist.
Ile za kirafiki. Sasa hivi ni vitendo.
Ngao ya jamii.
Hii ndio tutajua kwamba mwali ni nani.
Sopu naye anamuonea Diarra.
Achana na huyo Sopu.
Kasema ana salamu zake kwa Diarra.
Kwa nani?
Kasema tumsalimie Diarra, tumwambie leo Sopu yuko uwanjani.
Hawamuwezi.
Kwa nini?
Diarra hawamuwezi, ana vitu vikubwa sana.
Sopu lakini anamuonea Diarra.
Ashapitwa na wakati Sopu.
Kwa sasa hivi hana vitu.
Hana kitu.
Kweli?
Hana kitu.
Eti.
Hana kitu Sopu.
Hamna timu hapo. Hamna timu hapo.
Hana kitu.
Hamna timu wapi?
Huyo anaharibu wachezaji huyo. Sasa hivi ukiingia kwenye peji Yanga ni mapiano matupu
Huyo.
Wewe nakuambia vitendo utaviona leo.
mpaka kina Farid Musa acheza mapiano. Hamna kitu.
Mbona kusema kwamba Skudu
Anacheza mapiano, mcheza mapiano amechukua dansa. Si, kuna ngoma pia Jux atakamweke kwenye madansa huyo. Hamna timu hapo.
Yanga hamna timu sasa hivi.
Timu.
Vipi?
Yaani ingekuwa sheria zinaruhusu Simba angewapa kombe lao waondoke.
Wewe unaamini kwamba Simba msimu huu kombe la?
Unajua kila kitu kipo wazi. Sema tu ndo vile shabiki kama shabiki anaongea, ila Kila kitu kipo wazi, hamna timu hapo.
Kila kitu kiko wazi kivipi? Sasa hebu tuweke sawa.
Eh?
Tuweke sawa.
Kimpira. Kimpira kwa sababu haiwezekani umchukue mchezaji kama huyo. Umeona mchezaji gani huyo? Yaani wamesajili mchezaji kutoka daraja la kwanza. Hii timu ni daraja la kwanza alosajili.
Huyo Skudu? Ah, we fundi huyo.
Angebakisha timu ligi kuu sasa.
Mtaalamu huyo.
Hamna kitu. Wewe acheza mapiano sasa hivi mpaka kina Faidi Musa Aucho mapiano matupu. Baada ya mpira anacheza mapiano, hamna kitu.
Kwa kwenye mchezo wa leo sasa itakuwaje? Naona mlikuwa mnasoma hapa gazeti mchezo wa leo sasa.
Mchezo wa leo ni magoli tu. Azam anakuja na anashinda, tunakutana naye, tunapiga, tunachukua kombe letu. Tushaanza kama Arsenal vile. Yani kama Arsenal.
Mmeanza balaa.
Tushaanza balaa. Yani tunapiga, huyu hapa leo huyu anatoka. Umeona huyu anakuja kucheza tarehe ngapi hapa, anagombania mshindi wa tatu. Sisi tuna Azam anaingia, tunamgonga, twenda zetu.
Mwenda zenu. Ona jiamini sana.
Si mpira uko wazi. Sasa hapo yani ujue mpaka sasa hivi kocha wa Simba anaumiza kichwa, maana kila mtu yuko moto.
Kwa kwamba yani anaumiza kichwa hapo.
Kila mtu upo moto.
Ah, kwa mfano tukiangalia hapa. Ah, sawa. Moses Phiri uko kwenye picha kubwa hiyo.
Na
Sogea basi kwa hapa unisomee hapa.
hapo moto mtupu.
Picha huyo nani? Eh?
Hapo
Nani huyu? Tuanze sasa wewe hapo.
hapo yani hapo moto mtupu. Yani hapo kwanza Simba akianza ngoma anamweka na Chama pale kati. Pembeni Luis Miquissone. Umeona? Unani unachagua uweke nani? Maana kila winga moto. Umeona? Kila ujue kikosi hakijifichi bwana. Hata shabiki wa Yanga akiongea anaongea ila anajua kwamba hapa kuna mziki.
Na wewe ni Msimbazi.
Mimi Msimbazi damu damu.
Naona Fabrice Ngoma.
Mimi Msimbazi damu damu. Sema leo shabiki wa Azam.
Ah, leo uko Azam lakini wewe Msimbazi. Hapa hatari.
Hapo hatari tupu.
Wanauliza hapa basi wewe Simba hii unamkaba nani kwa mfano?
Nani? Yoyote ule.
Huyu anauliza.
Yoyote ule. Yaani hapo hata aje Barcelona inapigwa. Kama yani aje yoyote.
Mwanangu afedhisha timu.
Nahisi. Wewe unamwamini nani sana hapa?
Naam.
Nani unamwamini sana?
Yaani hapo kwanza au beki apite mtu. Yaani hapo hamna mbovu, yaani hamna kwamba ile sijui huyu nina wasiwasi naye. Hamna mbovu.
Kama Che Malone Fondoh.
Hamna. Yaani hapo, yaani ingekuwa kanuni zinaruhusu tungechukua Simba B waje wacheze. Sisi tukashiriki mashindano mengine, sure.
Bwana we. Singida Fountain.
Sure. Tungechukua sasa au Singida juzi wamecheza hapo, wanacheza malege tu, hamna mpira. Sijuzi tumeangalia hapo na Coast.
Singida.
Ni rafu tu, hamna mpira.
Hawana jambo.
Wewe chukua mchezaji akina Thomas Ulimwengu huko tayari kitambo. Umeona master wao ndo akina Kiombo, si tayari tusha hawana maajabu.
Do. Kwa sasa hebu nisimulie balaa la Onana kidogo.
Sasa kama umeliona juzi. Umeliona juzi. Goli kapiga hivi na mwako.
Kafanyaje? Kutoka Mkwakwani?
Mpaka mwako.
So mchezo.
Unaona kipa atoa ulimi tu. Yaani hapo ni hatari.
Kocha huyu hapa Robertinho huyo.
Kama kawaida mpaka yani msimu huu kama Mo vile nakwambia mpaka finali.
Sasa lakini mbona usome kilichoandikwa?
Ami tayari nishasoma hapo. Phiri avunja ukimya kama hivyo. Umeona?
Kavunjaje sasa? Mfano wewe ukiona kwa mfano Phiri avunja ukimya unaelewaje?
Kavunja ukimya mchezoni, yani sasa hivi yani ile yuko moto. Sio kwamba kavunja ukimya aimba, yani mguuni uko fresh.
Hapa sasa.
Wapi?
Hapa. Kuna kilichoandikwa hapa.
Kama
Hiyo Phiri avunja ukimya kuna maelezo mengine hii hapa.
hamna hao maneno tu.
Maneno yameandikwaje? Kwani kimeandikwa? Mimi nataka umalizie sentensi.
Haya sasa kwa sababu huyu hapa tokea huyu mwaka jana aliumia na mechi ya Kagera, umeona bwana. Ndio kilichoacha mpaka acheze. Umeona bwana. Kwa sasa hivi yuko fit pre-season huko nani kwa kina Otomani huko, kwa sasa hivi yuko good. Yaani mpira tu hapo.
Lakini hapa imeandikwa, kwani hutaki kusoma? Bwana sogea kwa hapa tusomee. Huyu bwana akashindwa kusomea hapa. Tunaanza hapa. Hapa unamalizia mpaka hapa.
Kwanza mimi mwana Msimbazi. Mimi nakubali Simba mwanzo mwisho. Aisha soma tayari hapa.
Wewe sasa usome na wewe.
Nisome, mimi nishasoma tayari.
Soma kwa sauti sasa.
Amua kufunguka ukweli ishu yake na Robertinho. Yaani hapa yani ishu yake wajua mpira wetu kwa sababu kama sasa utakuta kila mtu na mtu wake.
Ishu gani?
Kuna mwingine anamkubali Boko, kuna mwingine anamkubali Kibu, kuna mwingine anamkubali Phiri. Hasa kuna watu labda wanavyoona labda anachezesha Kibu wakajua moja kwa moja labda huyu Moses Phiri ana nini?
Astahili kucheza pale, lakini ilikuwa ni issue ya majeruhi tu, ila sasa yuko fit. Kesho utamuona hapo Mkwakwani. Kesho uwasha hapo.
Atauwasha.
Kesho uwasha hizi atupia mbili peke yake.
Moses Phiri.
Mbili peke yake. Umeona huyo jamaa? Umeona huyo jamaa? Umemwona vizuri lakini?
Fabrice Ngoma huyo.
Huyu anaitwa Fabregas, sio Fabregas Ngoma tena. Huyu ni Fabregas. Mashine ya kazi hiyo.
MT. Baraka Mpenja amempa jina yule.
MT. Amenipa jina leo.
So leo siku ya Simba Day wewe mwenzangu hujaangalia mpira wewe.
Simba Day nilikuwa niko safari.
MT.
MT.
Midfield teacher.
So teacher tu. Yaani so teacher tu. Yaani kama ingekuwa Tanzania tungempa kwenye makamu wa rais pale tungemweka yeye yani. Mashine ya kazi hiyo.
Fabrice Ngoma wewe.
Fabrice Ngoma, Fabregas Ngoma.
Tulisikia ubaya ubaya.
Ubaya ubaya tu kama kawaida.
Mediali alisema kwamba ubaya ubaya eti wamempora.
Kwanza alivyomleta hapa kaleta wawili pamoja na huyo jamaa anamuita Skudu Makalobela, huyo mcheza mapiano. Walikuwa wawili, walipofika pale sisi tulikuwa tunachagua, tumchukue nani hapa kati ya wawili. Huyu jamaa tulimwacha kwa sababu moja, afika pale airport aanza kucheza mapiano akasema huyu hatufai. Tukamchukua huyu mwamba.
Kwamba Skudu kuja pamoja na Fabrice Ngoma.
Walikuja pamoja. Sasa wakasema da tumchukue yupi kati ya wawili? Akasema tumchukue huyu. Sasa tuliposikia South Africa tukauliza usitacheza na wale kale katimu kwa kushuka daraja kale. Sasa tumchukue mashine. Tukachukua mashine ya kazi. Tulivyomchukua watu wakaanza wamechukua kilaza, wamechukua kilaza. Sasa niambie damu, kama wewe ni mtu wa mpira. Haya, kati ya huyu na huyu unavyoona wewe, yupi mkali?
Wote mafundi hao.
Hapana, mmoja nataka.
Wote mafundi baba.
Mechi hazijaanza baba.
Ngoja.
Mechi hazijaanza.
Sogea kwa huku sasa.
Anaropokwa, mechi hazijaanza, ana anachokijua. Wote hao ni wachezaji.
Zishaanza tayari.
Umenielewa?
Skudu na Fabrice Ngoma.
Huyu Skudu Makudubela pamoja na Fabrice Ngoma hawakuja muda mmoja. Kila mtu alikuja kwa wakati wake. Huyu alikuja kwa muda wake na yule alikuja kwa muda wake, lakini wote wachezaji. Kushuka kwa timu kwa daraja si kwamba timu kushuka daraja si kwamba eti mchezaji hajui mpira, hapana.
Hata vipi mchezaji?
Kwani uwanjani alikuwa anacheza peke yake?
Yule mle wanamtaka anaitwa nani yule? Anaitwa nani yule ambaye amemsajili Orlando, anaitwa nani yule? Chivaviro. Kwa nini alipata timu haraka kuliko huyo? Huyo hamjamsajili, mmemchukua free tu mchezaji.
Unaona,
Asema
Vile vile yuko Kaizer Chiefs.
yuko Kaizer. Huyu mmemsajili kwa shilingi ngapi? Niambie ni kwa shilingi ngapi mmemsajili huyo?
sijui.
Haujui. Basi wewe ndio hujui basi.
Sijui.
Wewe unajua shilingi ngapi?
Yapi huyo?
Wewe unachojua kasajiliwa kwa shilingi ngapi?
Kama 250,000 tu ya Kitanzania.
Una mazungumzo wewe.
250,000.
250,000 ya Kitanzania.
Huyo mchezaji ni mchezaji mkubwa, na kama hawaamini leo ngoma hiyo hapo saa 1.
Mkubwa kwako. Kaka.
Yaani saa 1 ngoma iko uwanjani.
Imani yako kwa Skudu Makudubela leo ikoje?
Yaani nina imani na Skudu Makudubela kwamba kuna uwezekano kwamba performance ya game ya leo kwake yeye ikawa iko kubwa kupitiliza.
Hivi dadangu. Hivi dadangu.
Acha bwana.
Hivi Messi aliachwa na PSG. Baada ya kuachwa Messi na PSG, vilabu vingapi viligongesha hodi kwake?
Kwa nataka kumaanisha kwamba
Bado ana kiwango sasa huyu atatufaa. Sasa huyu mjomba kaachwa.
Skudu
Yaani huyu akwambia alikuwa analieko kwake nani yani?
Kabumbu baadaye. Kabumbu baadaye.
mpira saa 1, subiri uone saa 1 mpira uchezwe.
Ndo tunaanza kwanza,
Kabumbu saa moja ndio tutajua mkali nani.
Subiri saa 1 mpira uchezwe utaona.
Messi kaondoka bure.
Wewe hujui mpira mjomba.
Messi kaondoka bure, hakuna klabu kilichogonga hodi.
Ndo alimwacha pale, alimwacha.
Klabu gani? Dada yangu nisikilize nikwambie.
Niambie.
Yaani siku zote mbwembwe ni nje ya uwanja, lakini ukifika uwanjani, yani pale uwanjani hakuna maneno. Ushabiki, sisi mashabiki zetu ni nini? Kelele, vitendo vinaonyeshwa pale uwanjani. Skudu kama Skudu, mashabiki wa Yanga tunaamini Skudu ni fundi. Siku zote huaga sisi usajili wetu hatubabaishi.
Yes, ndio. Ndivyo. Ndio.
Msimu jana na msimu juzi, kama umeona dangu, tumesajili wachezaji kina Mayele, kina Lomalisa, wakaja akasema kikundi cha mziki, kikundi cha mziki, kikaja kikundi cha mziki kikafanyaje?
Ndio. Mafundi. Yale yale. Acheza mapiano atacheza vizuri leo.
Kikaimba mziki hapo hapo. Hatimaye wingi wao wakagoma kuingia uwanjani. Kilichowatokea, oh, Mayele aondoke, Mayele aondoke. Yaani kuna wengine dadangu kule ninakokaa mimi walisema Mayele akiondoka pika pilau petukiza.
Wakaa wapi wewe?
Yaani njia kwenda Ororo dadangu. Watapika pilau. Na nashukuru Mungu Mayele kuondoka.
Ule kijiji sema watu 15 tu
Wamelipika bwana.
Imepikwa.
Yo!
Mayele alivyoondoka.
Siwajua yani mateso yataendelea. Kaondoka Mayele lakini mateso yanaendelea dadangu.
Yaani mateso yako pale pale.
Mateso yako pale pale, hakuna kwenda huku wala huku.
Wala wasidhani kama shida imeondoka, shida iko pale pale.
Yani ameongezeka. Iko pale pale.
Yaani shida ya Simba na Yanga, kwa sababu hao yani si ndio wapinzani wao. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akamtingisha huyu zaidi ya Yanga. Shida kwa Simba yani iko pale pale. Tena msimu huu kutokana na sajili yao, wao wanasema wamesajili. Mimi nimeona kweli, kwa sababu mimi ni mshabiki na ni mpenzi wa mpira. Nimeona Onana, ni goalgetter, nimemuona.
Fundi wewe umemuona eh?
Lakini sidhani kama anaweza akafikia kwenye ubora wa wachezaji ambao Yanga wamesajili. Kuna kitu hapa
Kama nani?
Wanauliza kama nani?
Kama nani? Max.
Max Nzengeli.
Max timu anayotoka waijua. Timu anatoka Max waijua.
Sikiliza. Chamaloni tunaongelea mbele sisi. Mimi naamini wachezaji ambao nimewasajili wachezaji wa juu.
Huyu naye hajui chochote huyu.
Umenielewa?
Max katika timu gani?
Sijui.
Haujui, alafu shabiki mpira.
Sasa wewe kwa nini unaniuliza wewe? Mimi nataka niulizwe na sister.
Huyo nani? Fabrice Ngoma katoka timu gani?
Waniuliza wewe, wewe ni dada. Wewe ni dada wananiuliza.
Fabrice Ngoma katoka timu gani?
Sawa bwana, tuzungumzie sawa. Hapa mlikuwa mnasoma magazeti hapa. Mimi nataka uniambie kichwa cha habari cha gazeti lipi ambacho wewe umekielewa sana na kwa nini umekielewa sana?
Alafu akisoma mwambie aanze na hapa.
Angalia huko, angalia
Hatuwahi.
Aanze na huko.
huko. Angalia hiyo.
Ulishasoma au unataka uangalie? Au unataka usome tena?
Mimi ni hichi kichwa cha habari hapo kimenikosha mwanzo mwisho.
Dadangu.
Kipi hicho?
Hapa hapa.
Twende. Wameandikaje?
Gazeti kidogo limebanwa.
Tukununulie hapo uliweke hili mjomba.
Kile ninunuliwe, sitaki linunuliwe. Mimi bwana, kitu ambacho kimenikosha kwenye gazeti hili hapa la Mwanaspoti ni hizi mechi zilizopita tu kati ya kukutana Yanga na Azam. Kwamba Azam katingishwa mara zote, akiwa ugenini, akiwa nyumbani.
Geukia sasa kwa ushalisoma hilo.
Ehe, gazeti la Mwanaspoti kilichonikosha kwa leo ni kwamba mechi tano zilizopita za Yanga na Azam, Azam katingishwa mwanzo mwisho. Kwa hiyo sidhani kama leo ana lolote la haijalishi kuna yani Kibangala, haijalishi kuna Feisal Salum, haijalishi kuna Isandala, haijalishi kuna James Akamiko,
Isandala hayupo.
Huyu afuatilii mipira dada yangu huyu. Huyu ananisikia?
haijalishi.
Huyu hata uwanjani sijui kama ataingia huyu. Maana kila akiongea akosea.
Mimi yani mimi niko hapa hapa mpaka saa hizi. Niko hapa mpaka saa 1.
Huko hapa. Ushakata tiketi.
Mpaka siyachukua tiketi nitachukua. Wewe unajua mimi nataka nichukue tiketi ya shilingi ngapi?
Utachukua. Nyinyi bwana watu wa best loser bwana nyinyi bwana.
Sawa, turudi sasa, turudi kwenye mchezo wenyewe. Feisal Salum kama vile ambavyo ulikuwa unawataja, haijalishi yuko Fei ambaye alikuwa Yanga, haijalishi yuko nani, yani Kibangala, haijalishi yuko James Akamiko,
Haijalishi. Haijalishi. Haijalishi kama watakuwepo.
Kipre Junior.
Kiubora wa mpira wanajua kucheza, lakini Yanga si hatuogopi.
Una maingizo mapya?
Hapana, yanaweza akawepo, lakini na sisi kwetu pia mapya yapo.
Unajua Jibril Sila, Cheki Sidibe.
Sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona. Nataka niwaone.
Unaona?
Nataka niwakutanishe leo wao na wakwangu. Wakutane na timu yangu je? Kama wataweza kupambana nao sidhani. Sidhani, ila mimi ninachoamini ushindi upo, goli 2-0.
Sawa, mashabiki lakini pia wadau mbalimbali wa soka ambao walikuwa wanasoma magazeti hapa katika kijiwe cha magazeti Mkwakwani, ikiwa ni asubuhi kabisa, na kumbuka saa 1 usiku leo tutakwenda kushuhudia nusu fainali ya kwanza ya Ngao ya Jamii 2023 katika dimba la Mkwakwani, wananchi Yanga Sports Club wakienda kupepetana na Azam FC. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, ni jina moja tu la Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.